Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Labda nimekuelewa katika swali lako, nifafanue kwa wengine. Tumezungumza mtazamo wa Kiislamu kuhusu mambo ya mali, ilikuwa ni utangulizi, lakini tunataka tuzungumze ulimwengu alafu tukompe na Uislamu, tulinganishe na Uislamu katika baadhi ya maeneo, sio? Lakini wewe umetusomea aya kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye, si ndio? Man yasha, eh? Amtakaye. Ina maana kwamba Mungu ndio anayetoa riziki kwa anayemtaka. Wala yashau illa fi mashiatihi hikma, sababu ni hakimu, eh? Hawezi kutaka kumpa fulani ila katika kutaka kwake kumpa huyo kuna hikma. Hikma. Na hapa tuelewane, kuna aya hatukuzisoma hapa. Mungu anathibitisha kwamba kuna riziki ambayo anawapa watu kwa ajili ya kuwaadhibu. Yani ile riziki inakuwa ni chanzo au chambo hata cha kuwaadhibu. Yani riziki inaweza ikawa ni njia ya Mungu kukuadhibu wewe, lakini wewe kwa mtazamo wako ukaona kwamba Mungu kanipenda kanipa. Kwa hiyo Mungu ana hikma katika utoaji. Kuna ambaye akipewa atapotoka na atamkosa na Mungu. Kwa hiyo kunyimwa ndio kupewa, yani kunyimwa na Mungu ndio kapewa zaidi, kwa sababu akipewa atatokomea. Jamani, kweli si kweli? Alipopewa sahaba yule mnamfahamu, alipomuomba Mtume, Mtume akawa kwa lugha ya vijana anapotezea, jamaa anamng'ang'ania Mtume kwamba niombee dua nipate. Mtume alipomuombea ilikuwaje? Alikuwa ni babul masjid, akatoweka, na kila akiulizwa anasema niko bize. Kwa hivyo alipotea mpaka msikitini. Na hii dhana tuielewe vizuri kwamba kinacholindwa kuliko vyote ni imani ya mtu kuliko kingine.